Oh, Dr. Ashatu, nimekurelieve na mzigo huu wa biashara sababu nimejua kwa haya na wewe usingeyaweza. Kwa hiyo nimekupeleka kwenye muungano na mazingira. Kama ishu za muungano ukawa unasema aka hazinihusu, sasa zinakuhusu na utazifanyia kazi kweli kweli, na vizuri unafanana nao wa huku. Kwa hiyo mtasikilizana lugha, lakini kuna mazingira au mazingira ndio mkubwa, mzigo mkubwa zaidi kuliko hata masuala ya muungano. Kwa hiyo bosi yuko hapo, na kwa sababu amekuja na anafurahi, amekupokea vizuri, nenda kamsaidie, kafanye kazi, kamsaidie. Haya. Swala la nishati safi ya kupikia, wewe nawe ni mama pia, japo nadhani kwa hata haelewi, lakini wewe ni mama, unajua uzito na umuhimu wa nishati safi ya kupikia. Na nimekuwekea naibu katibu mkuu Christina maalum kwa nishati safi ya kupikia. Sasa wamama wawili mkishindwa na hilo, mtakuja kunieleza kwa nini tumeshindwa na kwenye hilo. Hiyo ni ajenda yangu, ni ajenda ya rais. Kwa hiyo nataka muivalie njuga. Sawa. Haya. Kuna swala la biashara ya hewa ukaa. Jafo akikukabidhi atakwambia amefikia wapi. Nadhani kulikuwa kuna kanuni sijui zimeshatungwa, zimekamilika, bado mtakabidhiana huko, lakini mtaliendeleza vizuri. Hayo ndo mambo mazito ya kwako. Haya. Bwana Semamba, nimefurahi kukujua leo. Nilikuwa na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.